الحمد لله، الحمد لله رب العالمين القائل في محكم كتابه العزيز: ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. أحمده سبحانه الذي عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك لنا ما إن تمسكنا بهما لن نضل أبدا، كتاب الله وسنته صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أيها الإخوة، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khutba yetu ya leo insha Allahu ta'ala tutakumbushana masala ya ndoa, masala ya nikah, ndoa. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu huu, Uislamu tunaojigamba nao, huu Uislamu ambao tuko ndani yake, umetuhimiza masala ya kuoa. Uislamu umetuhimiza masala ya kuoa. Uislamu ukampa uhuru mwanamume aweze kumchagua mwanamke ambaye ni mwema ili aweze kumwoa. Na vile vile Uislamu ukampa uhuru mwanamke ili aweze kuolewa, amchague mume ambaye ni mwema ili aweze kuolewa. Huu ndio Uislamu, ndugu zangu Waislamu, Uislamu ambao Mtume alayhi salatu wassalam mara kwa mara akisikika akisema ya kwamba raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula. Huu ndio Uislamu aliyotuambia Mtume alayhi salatu wassalam ya kwamba radhina billahi rabba, kwamba tumeridhia ya kwamba Mola subhanahu wa ta'ala yeye ndiye Mola wetu, wa bil islami dina, na Uislamu ndiyo dini yetu. Huu Uislamu tunauzungumzia masala ya nikaha au masala ya ndoa, ndiyo tulioridhia Uislamu kwamba sisi ni Waislamu, na tukaridhia ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam yeye ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula. Liziwaj, Ndoa, jambo la ndoa ndugu zangu Waislamu, si jambo la jana na leo au si jambo la juzi. Hili ni jambo ambalo lilianza abu na abu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, ukifungua katika suratul Ra'd aya ya 39 ikiwa sikukosea, walakad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Walakad arsalna rusulan min qablik, hakika tulipeleka au hakika tuliwatumiliza mitume kabla yako wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mitume ambao walioa na vile vile wakawa na watoto. Walakad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, hakika tuliwatumiliza mitume kabla yako wewe Muhammad, na hao mitume tuliwatumiliza kabla yako wewe walioa na vile vile walikuwa na watoto. Kwa hiyo jambo la kuoa ndugu zangu Waislamu si jambo la jana na juzi, hili ni jambo tokea abu na abu. Mitume wote walikuwa na wake na watoto isipokuwa Nabii Yahya na Isa, lakini mitume wote walioa na walikuwa na watoto. Kwa hiyo Muhammad, kwako wewe si ajabu. Allah Jalla waala anamwambia si ajabu wewe kuwa na watoto na si ajabu ya wewe kuwa na wanawake, kwa sababu Makuraish walikuwa kila wanaloliona kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wao wanaona ajabu. Kimwona mtume yuala, mtume yuala bwana. Akimwona mtume watembea, mtume gani anayetembea? Akimwona mtume enda sokoni, mtume gani anakwenda sokoni? Mpaka Qur'ani ikatupa habari ya Makuraishi namna walivyokuwa wakisema, mali hadha rasul yaakulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq, ni mtume wa vipi huyu au ni mtume gani huyu ambaye yuala halafu yuwatembea tembea masokoni? Wao wamesahau ya kuwa mtume alayhi salatu wasalam ni mwanadamu kama sisi, lakini yeye mtume yuha ilaihi. Kwa hiyo Makuraishi walikuwa wao wakimuonea mtume sallallahu alayhi wasallam maajabu. Kwa hiyo mtume alayhi salatu wasalam akaambiwa, walakad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, tulipeleka kabla yako wewe mitume ambao walikwenda ulimwenguni wakaoa huko na wakazaa. Kwa hiyo si ajabu ya wewe pia kuwa na wake na watoto, wacha wastaajabu hao. Imepokewa katika Sahihaini hadithi iliyopokewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anas yasema ya kwamba anna nafaran min ashabi nabiyin sallallahu alayhi wasallam sa'alu azwaja nabiyi an amalihi fi sirrin faqala ba'dhuhum la atazawwaju an-nisa wa qala ba'dhuhum la akulu al-lahma wa qala ba'dhuhum la anamu ala firash fabalagha dhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fahamida Allah wa athna alayhi wa qala ma balu aqwamun qalu kadha lakini usalli wa anamu wa asumu wa aftiru wa atazawwaju an-nisa faman raghiba an sunnati falaysa minni. Anas radhiyallahu anhu yatupa habari ya kwamba kikundi cha maswahaba walikwenda kwa wake za Mtume alayhi salatu wasalam Kwenda kumuuliza au kwenda kuwauliza wake za Mtume alayhi salatu wasalam amal anazozifanya Mtume alayhi salatu wasalam za siri, ili na wao waigize Mtume alayhi salatu wasalam. Walipofika wakaambiwa kinaga ubwaga kwamba Mtume yuwafunga siku ya Jumatatu, Mtume yuwafunga siku ya Alhamis, Mtume yuwafunga siku tatu kwa mwezi, siku zile siku nyeupe, Mtume yuwasimama usiku halali moja kwa moja kama tunavyolala sisi. Mtume alikuwa haumalizi usiku isipokuwa amesimama yuwaswali. Walipopewa habari hii masahaba wakaanza sasa, wakawa wao kwa wao sasa wanazungumza. Miongoni mwao wakasema ya kwamba la atazawaju nisa, kwamba kuanzia leo jamaa mimi sitooa. Ataka kumuigiza Mtume, asema mimi sitooa kuanzia leo. Na wengine wakasema la akulu lahm, mimi sitokula nyama kabisa. Atakuwa baniani wao, la akulu lahma, sitokula nyama. Wengine wakasema la anamu ala firash, sitolala kwenye godoro mimi, sitolala kabisa. Wengine wakasema, yule anasema sitokula nyama, yule anasema mimi sitooa, yule anasema sitolala. Ikawa ni uvumi mtaani kama vile kawaida mnavyofahamu. Pwa pwa zile habari zikamfikia Mtume alayhi salatu wassalam kwamba kuna kikundi cha masahaba zako walikwenda kwa wakezo wakamuuliza au wakawauliza wakezo, wakapewa habari namna unavyoifanya ibada ya sunna. Lakini hawa sasa kila mtu ametoka na yake. Kuna mwingine anasema mimi sitolala kabisa kwa sababu ankusikia wewe usiku wasimama ukifanya ibada. Mtume alayhi salatu wasalam zilipomfikia habari hii akapanda membar akazungumza na Waislamu, akasema Mtume alayhi salatu wasalam, mbona watu wanasema kadha wa kadha? Mbona watu wanasema kadha wa kadha? Ma balu aqwamun qalu kadha. Mbona watu wanasema kwamba mimi sitolala, mimi nitafunga milele, mimi. Mbona watu wanasema mambo haya? Lakini mimi mtume wenu, Mtume alayhi salatu wasalam anawaambia maswahaba, mimi mtume wenu usalli, nasali hizo swala za usiku, wa anamu, na pia nalala mimi, wa asumu, nafunga hiyo Jumatatu na Alhamisi na siku nyeupe na siku nyingine nala, wa aftiru, nala, wa atazawaju nisa, na mimi naoa. Kwa hiyo faman raghiba an sunnati falaisa minni, yule ambaye haridhiki na mwendo wangu huu si katika mimi huyo. Rawahu Muslim. Hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari na Muslim. Ndugu zangu Waislamu, hawa ni maswahaba, namna walivyokuwa na hamu na pupa ya kutaka kuifuata dini. Yule anasema hivi, yule anasema hivi. Baada ya kuuliza zile ibada za siri za mtume anazozifanya wakapewa, akaona hapana, mimi kuoa kama kujisumbua, mimi kula kama kujisumbua, mimi kulala kama kujisumbua, wacha nifanye ibada hii maisha. Ndugu zangu Waislamu, Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi nyingine ambayo ni hadithi inayotumiwa sana hii hadithi wakati kunapokuwa na ndoa, Mtume alikwenda kuonana na pote la mabarobaro, akawaambia ya maashara shabab, ya maashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Mtume alikwenda kuona pote la barobaro, akalisimamisha, akazungumza nalo. Kongamano la vijana, Man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, yule ambaye atakuwa na uwezo wa kumiliki mke kihali na mali, falyatazawwaj, na aoe, kwa sababu ukishaoa kuna stara kuoa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, kuoa utahifadhi macho kutoangalia vitu vya haram, na kuoa vile vile utahifadhi tupu yako. Na kama tunavyofahamu, kuhifadhi tupu ni miongoni katika alama za iman. Allah anasema, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Kuhifadhi tupu yako ni miongoni mwa alama za kuwa wewe una imani. Ya maashara shabab, barobaro. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza na mabarobaro, na leo tutakumbushana mabarobaro wale ambao hawajaoa wafanye bidii waoe. Kuna wengine wanasema wao hawana uwezo wa kuoa, lakini ukiwaangalia mtu anakuambia bwana, mimi bado uwezo bado bwana. Simu alionayo mkononi ni ile ya kupangusa ile, si ile ya vitoni, ya kupangusa pia pia pia, shilingi 50,000. Nyumba anayoishi self container 30,000 yalipa. Kaambia bado bwana, uwezo sina. Kila Jumapili ana 3,000 akodishe gari aende baharini akale muogo tu wa pilipili basi basi. Kwambia sijapata uwezo. Vile alivyovaa mwilini kuanzia shati mpaka kiatu, kuna vile viatu vilivyo naovaova, mwavijua vile viatu vya hivi vile, mbele kuna kitu hivi, avikoti mawe hivyo, yuatembea raha mstarehe. Anakwambia bado sijapata uwezo wa kuoa ustadhi, bado najipanga. Lakini kubwa, Kisauni ana kimada, Kongowea anaye, Changamwe anaye, Lungalunga ana mtoto, Kibokoni anaye kimada, hapa Kitovuni Mwembe Tayari anaye, Kisumu anaye. Akienda Kisumu enda kula omena, akienda Lungalunga enda kula muogo wa nazi na madafu, akienda huku sije enda kula nini, akiingia Kitovuni wala chips, akishuka chini huko sije enda kula nini. Kuoa anasema bado. Ambaye ajua kuoa bwana mpaka uchukue tizi ustadhi, mpaka uanze kuonja kwanza. Uende Lungalunga kwa wajue wanatamu ya vipi, uende Changamwe ukajue tamu, yani kana kwamba ni hivyo yani. Wewe utaka kuonja, kwani ni mchuzi huu? Ndugu zangu Waislamu, ndoa ni stara, na Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Kuwa na mke una utulivu, kukosa mke hakuna utulivu. Ndio ukakuta baadhi ya mabarobaro mtu anaweza kuvua shati akaliweka kwenye bega, yuenda ukunda na miguu, jasho la mtiririka. Uendapi wewe? Na promise. Una promise. Mbona uenda na miguu na gari ziko? Napasha misuli moto. Okay. Kumbe kwenda mpaka upashe misuli moto. Hicho unachokifuata dakika 5 tu. Kwa vile waenda na hamu wewe, pengine dakika 2 tu. Kwa sababu ntoka hapa mpaka feri, akili zako zote ziko kwake. Ukivuka feri, ukifika pale Tiwi, bado ziko zavuta tu. Ukifika ukishamuona dakika 2 ushamaliza. Hivyo ndivyo ilivyo. Umpata madhambi. Lakini lau yuko ndani ya nyumba, Lau yuko ndani ya nyumba, utavua vipi shati ulieke kwa bega utoke hapa mpaka huko tulikosema? Lazima utulivu utapatikana. Lakini kama mke ndani ya nyumba hamna utulivu, hamna. Ya maashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wijaa. Ufunge tena, kufunga uwe na nia haswa wafunga. Waweza kufunga na vitu vikalipuka kwa sababu huna nia ya kufunga. Hukufunga kwamba saumu ni kinga, umefunga wacha njaribu, utakuta vitu vyalipuka. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ndoa ni stara, na ndoa haianzi leo na jana, ilianza abu na abu, walikuwa nao mitume. Allah anasema walakad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Yupi anayetakikana kuolewa? Mtume alayhi salatu wasalam akatuambia mwanamke yaolewa kwa sifa nne. Angalia wewe ambaye hujaoa, na uangalie wewe ambaye ulioa pengine kukachafuka, kuna mambo ulikosea katika hii taratibu aliyoisema Mtume alayhi salatu wasalam, ukafanye renew. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yaolewa mwanamke kwa mambo manne ama kwa sifa nne. Limaliha, umoe kwa sababu mashallah ni mdosi, au wali hasabiha, au kwa nasaba yake, uolewa mwanamke kwa nasaba, au wali jamaliha, au mashallah ni mzuri, wali diniha, au kwa dini yake. Sifa nne hizi Mtume akakita katika hii ya mwisho, akasema oweni mwanamke aliye na dini mtastarehe. Aliye na mali yake huenda kaleta kibri, kwamba nini wewe, mimi nakulisha alafu aleta zako hapa, takupa talaka sasa hivi wewe. Talaka hii atoka kwa mume, yeye anakuambia atakutaliki yeye, takutaliki sasa hivi. Ah, basi wajua yaishe oe. Haya yaisha, lakini yakishaisha tayari yuko juu yako sasa. Lile analolitaka ndilo atakalolifanya, kwa sababu wewe umeingia pale kwa sababu ya mapeni. Haya, walihasabiha, wewe umekwenda kwa nasaba kwa sababu wewe ni Banu Quraidha, wataka Banu Kainuqa, ili jina lako lisikike na wewe uko katika kabila la Banu nini Kainuqa. Ukileta mchezo kwamba nini bwana, kabila lako kwanza ilikuwa chini, uliponioa mimi kidogo wasikika kwenye magazeti uonekana, sasa niletea zako we anda basi, tuendelee na maisha. Mtaendelea, lakini yatakuwa ni maisha ya kuvurutana. Alafu walijamaliha, au kwa uzuri wake. Ukimwangalia mwanamke kwa uzuri tu basi, bila dini. Kaangalia hii ni nchi sita hii, au ni nchi ngapi? Hii namba 6, namba 9. Hii ndio watu waangalia. Mwaijua nchi sita? Nenda dukani ukaulize msumari wa nchi sita utaonyeshwa. Kuna wanawake nchi sita. Mkichwa tu ampende uko straight fresh kabisa. Na kuna mwingine anajua ataka namba 9, amfura huku juu tu. Kuna mwingine ataka namba 6, ni hapo katikati peke yake. Na kuna mwingine siku moja ambia, shekhe, wewe imamu, tafadhali nitaka mke mimi, nitafutie mke. Ambia sawa, nitakutafutia. Lakini kamuuliza, huyu mwanamke unayemtaka wewe, wajua kuna sifa kama nne, wamtaka mwanamke wa sampuli gani wewe? Akaambia, wallahi imamu, nitakuwa nitafutie mwanamke ambaye macho yake yana pose. Ah, pose hantampata wapi? Kwani ntepu hili? Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah, alhamdulillah alwahid alahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يقول الله تبارك وتعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع الصحابة الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتليا إلا عافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا عقيما إلا رزقته، ولا ولدا إلا أصلحته، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا الصلاة.